Kama baraza na kwa niaba ya serikali ambao tunasimamia shughuli za michezo, tunajisikia fahari sana kuteuliwa kuwa miongoni mwa nchi ambazo ndo zitashiriki kwenye hiyo uzinduzi. Na ni jambo ambalo ni kubwa, ukiangalia nchi nyingi Afrika zingeweza kupewa hiyo nafasi, lakini sisi tumepewa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwetu sisi ni fahari kubwa sana. Na unaweza ukajiuliza ni kwa nini tumepata nafasi hiyo, lakini inajulikana wazi. Hakuna kitu kina nguvu kubwa kwenye michezo kama fan base. Watanzania tuna mwamko mkubwa sana wa kupenda kushiriki michezo na kushangilia timu zetu, hususan timu za vilabu. Na kwa kufanyika kwa mashindano haya tunafahamu kabisa kwamba kuna wageni wengi sana watakuja hapa nchini. Na hao wageni wanapokuja, manufaa ya kwanza tunayopata sisi ni kupata fedha za kigeni, kwa sababu watakuja, wataishi, watafanya matumizi ya pesa, na ni wazi kwamba kwa sababu wanatoka nchini kwao hawana pesa zetu, watakuja na pesa za kigeni. Kwa hiyo tutaweza kupata pesa za kigeni, lakini pia tutaweza kuimarisha uchumi wa ndani, kwa sababu mbali ya kuja na hizo pesa, wanapofanya matumizi, ina maana nchi itakuwa inafanya biashara. Mahoteli yatafanya biashara, vyombo vya usafiri vitafanya biashara, vyakula vitauzwa. Kwa hiyo tutakuwa tumeimarisha uchumi na mzunguko wa pesa katika kipindi hicho utaona kwamba utakuwa mkubwa, kwa sababu tumeleta wageni wengi na wamekusanyika mahali pamoja. Ukiachilia mbali hivyo, pia tutakuwa tunakuza utalii wetu, kwa sababu ina maana dunia yote macho yatakuwa Dar es Salaam Tanzania kufuatilia kile kinachoenda kufanyika hapa. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaijui Tanzania, wataanza kufuatilia Tanzania ni nchi ya aina gani, watauona utamaduni wetu kwamba kumbe unapozungumzia Tanzania kuna mechi inachezwa kati ya Simba labda na club fulani, ndo uwanja unakuwa namna hii, watu wanashangilia hivi, nje kunakuwa hivi, na ni wazi kwamba na mambo mengine yanayoendelea kwenye jamii yatakuwa yameonekana. Kwa hiyo tutakuwa tumeutangaza utalii wa nchi yetu, lakini pia tutakuwa tumeusambaza utamaduni wetu kwa wale watakaokuja moja kwa moja, lakini kuna wale watakaokuwa wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Wataona tukizungumza lugha yetu ya Kiswahili, wataona sisi tunataniana vipi, wataona tunashangilia vipi. Tayari tutakuwa tumeusambaza utamaduni wetu. Kwa manufaa tunayokwenda kuyapata ni makubwa sana, na hivyo mimi nichukue fursa hii kupongeza sana vilabu vyetu ambavyo vinaendelea kufanya vizuri, na kama serikali tumeendelea kuwa positive na kuhakikisha tunatoa ushirikiano wote unaotakiwa ili kuhakikisha hivi vilabu vyetu vinafanya vizuri katika hizo anga za kimataifa. Na nitoe wito kwa Watanzania kuona kama hii ni fursa kubwa, yule anayeweza kuja kufanya biashara afanye biashara, lakini kikubwa tujitokeze kwa wingi kuja hapa kushangilia timu zetu za hapa. Na tumeshapewa maelekezo tayari na Mheshimiwa Rais kwamba inapocheza club ya Tanzania, haijalishi ni club, lakini wote tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo tujitokeze kuiunga mkono klabu yetu ambayo itakuwa inashiriki mashindano hayo kwa wakati huu.